Mustakabali wa masomo katika kaunti ya Garissa haujulikani baada ya walimu kutoka sehemu mbalimbali eneo hilo kufika kwa afisi za tume ya kuajiri walimu nchini TSC kutaka barua za kuhamishwa kutoka Garissa. Haya yanajiri kutokana na shambulizi la kigaidi katika shule ya Kamuthe ambapo walimu watatu waliuawa. Ben Kirui ana maelezo zaidi.
Msururu wa mashambulizi ya kigaidi ya hivi karibuni katika kaunti ya Garissa yanayoonekana kulenga shule yamewalazimu walimu katika eneo hilo kutaka kuhamishwa kutoka Garissa wakihofia usalama wao. Mamia ya walimu wakifika katika afisi za tume ya kuajiri walimu nchini TSC mjini Garissa kudai barua ya uhamisho.
We cannot just continue watching where our colleagues are being reduced into death. So kindly, our CEO, this is a serious issue and it needs to be looked and taken into consideration. We are ready to work, but we work in a safe place.
Hatuendi, we are here to stay mpaka tushughulikiwe. We are not going back. Hatutaki escort, hatutaki mambo ingine, tunataka transfer.
Walimu hao kutoka maeneo ya Fafi, Ijara, Hulugho na Dadaab wanasema wako katika hatari ya kushambuliwa, baadhi wakijutia kufanya kazi eneo hilo baada ya kushawishiwa kuwa usalama utaimarishwa.
Because tumeona kama Garissa County iko mzuri, lakini saa hii we are regretting a lot because there is issue of insecurity is high.
Mwalimu anapofanya kazi sehemu ambayo si yake ama sehemu ambapo hajazaliwa, wakati mwingine anakutana na zile changamoto kama vile kubaguliwa, wakati mwingine tunashambuliwa, wakati mwingine kuna vitisho.
Hata hivyo, mwajiri wao wamewarai walimu ambao sio wenyeji wa kaskazini mashariki mwa Kenya, hasa Garissa, wawe na subira na waendelee na huduma wakati swala la uhamisho linapojadiliwa. Katika kipindi cha wiki mbili kumeshuhudiwa mashambulizi mara mbili kaunti ya Garissa. Tarehe 7 mwezi huu wanafunzi wanne waliuawa katika eneo la Saretho na washukiwa wa ugaidi wa Al-Shabaab, huku walimu watatu wakiuawa takriban wiki moja baadaye katika eneo la Kamuthe.
We have also asked the commission and the government to actually go and investigate what could be the role of the local community, because the school that was attacked was very far away from Somali border.
Ben Kirui, Runinga ya Citizen.